Huenda kuna wachache wanaoifurahia hii habari, lakini kuna wengi wanahuzunika, kwani hii si ajabu kwake, kwani tayari alikuwa ameshajua kile ambacho kitamtokea Paul Christian Makonda. Taarifa ambayo inaenea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na issue nzima ya kuwekewa sumu. So bana, hii ni taarifa ambayo ina trend sana kwenye mitandao ya Twitter hapo zamani, lakini sasa hivi kama inajulikana kama X. Taarifa ambayo wengi wameiona kwamba ni kweli inaendana na, kwani Paul Makonda na muda kidogo hajaonekana, na huyu Dr. Calypso alikuja kuprove kile ambacho watu wamekuwa na wasiwasi nacho. So bana, Paul Makonda tumemwona ni mtu ambaye anafanya sana harakati ya kutetea masikini na haki zao, na tuliona kile alichokifanya Arusha kwamba Paul Makonda aliitisha wakazi wa Arusha kwa ajili ya kuweza kutoa malalamiko na yaligundulika madudu mengi sana. Hii ikapelekea Paul Makonda kuweza kupata baadhi ya information kutoka kwa wasamaria wema ambao walimjuza kwamba kuna watu ambao wamelipwa pesa taslim kwa ajili ya kuweza kutoa uhai wake. So bana, Paul Makonda aliweka wazi mbele ya umati za watu kwamba yuko tayari kufa na haogopi chochote na ataendelea na mkutano. Lakini Paul Makonda pia alifichua kwamba kipindi alipokuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kuna watu walikuwa wanatumia drone kwa ajili ya kuweza kutaka kumwangamiza. So raundi hii bwana Paul Makonda huko Arusha, wengi wameshtushwa na hii habari kwanza, jinsi ambavyo walivyoipokea kuhusiana na tukio zima la kuwekewa sumu, na kuna baadhi ya vyombo vya habari ambavyo vilipiga simu kwenye ofisi yake Paul Makonda na kumuulizia kama yuko ofisini, lakini walisema kwamba Paul Makonda yupo likizo. So bana, huyu Dr. Calypso alipost kwenye mtandao wake wa Twitter akasema, breaking news, hali ya kiafya ya Paul Makonda si nzuri. Nimepewa taarifa kuwa amewekwa kwenye mashine ya kumsaidia kupumua. Makonda anaendelea kupatiwa matibabu nchini Afrika Kusini baada ya kula chakula chenye sumu. Hata hivyo, akamtaja jina mtu hapa ambaye anatuhumiwa kuhusika, alafu akaweka neno sad na akaweka emoji ya machozi. So bana, hii ni taarifa ambayo huyu jamaa ameipost kwenye mtandao wake wa Twitter. Kwa hiyo ukienda Twitter huko utakutana na hii habari na utakutana na comment ni nyingi sana, na amemtaja jina, lakini kutokana na hii habari bado haijaweza kuwekwa wazi kwenye vyombo vyote vya habari. Kwa hiyo acha tuliache hili jina. So bana, Paul Makonda kawekewa sumu kwenye chakula. Hii ndio title ambayo wengi wanajiuliza kwamba imekuwaje kuwaje, lakini ndo swala ambalo limeshatokea na bado serikali haijatangaza, na ofisi yake pia Paul Makonda inasema kwamba Paul Makonda yupo likizo. So bana, kuna jambo gani ambalo linaendelea la siri mpaka watu wasiambiwe? So bana, hizi tu ni baadhi ya tetesi ambazo zinaendelea chini kwa chini na baadhi ya watu wanaendelea kulifukunyua hili swala ili kuweza kujua ni kipi ambacho kinachoendelea. Lakini hata tubaki na usemi wa Waswahili wanaosema kwamba lisemwalo lipo na kama halipo basi linakuja. So bana, drop comment hapo chini, don't forget to subscribe, like, comment, share, turn on notification, utakometisha kinoma noma. Bye bye.